Ni imara, kwako ninajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humo hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa. Ndiwe wa kuokoa, ndiwe wa kuokoa. Baba, Bwana, Mfalme mtakatifu, mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye rehema, uliye karibu sana na usiye mbali, jina lako liendelee kusifiwa. Tunalisujudu asubuhi, mchana na jioni, usiku, siku hadi siku. Limetukuka, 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 lina nguvu, linaweza, linaponya, linabariki, linainua, linatakasa. Jina hilo, jina hilo, jina hilo. Asante kwa jina lako Yesu Kristo. Tumeamka katika nguvu zako, katika uweza wako. Tunategemea msaada utokao kwako, tunauhitaji kila wakati na kila saa. Kwa jina lako, wewe ni mwamba imara, kwako tunajificha, tuko salama. Maji yako na damu yako, kwa damu yako tunapata utakaso. Sante Yesu kwa uweza wako mkuu na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, Bwana wa utukufu, Mungu, Mungu mwenye nguvu, uliye karibu sana na usiye mbali, jina lako likatukuzwe na mapenzi yako yakaendelee kutimizwa saa hii tena na wakati huu, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa sababu ni mwaminifu na mwema, nami naomba tena uweza wako uendelee kumiliki sasa na kutuwezesha katika vyote, kwa nguvu katika Roho Mtakatifu. Jina lako litukuzwe, jina lako lisifiwe, mapenzi yako yatimizwe sasa na hata milele, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Jina lake Yesu litukuzwe na mapenzi yake Yesu yatimizwe kwako, na uweza wake uendelee kukutazama, kukuwezesha siku zote, saa zote. Endelea tena kwa wakati huu kujazwa na neno la Mungu. Neno lake linatupa nguvu, neno lake li hai ni upanga, neno lake ni silaha yetu, neno lake ni nguvu yetu na ushindi wetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nguvu ya kuushinda ulimwengu huu, nguvu ya kuushinda ulimwengu huu. Tunatafuta nguvu za kuushinda ulimwengu, tunatafuta nguvu za kutembea nazo tuweze kuendelea katika safari tuliyo nayo. Na jambo muhimu pia ambalo tunalihitaji katika ulimwengu huu, kwa mara nyingine ni kugusie kwamba tunamhitaji Roho Mtakatifu sana katika mapigano yaliyopo, katika safari tuliyo nayo na katika mambo yote tunamhitaji Roho Mtakatifu sana ili atuwezeshe. Taona namna ambavyo aliwawezesha wenzetu wakati ule, nao wakaweza kushinda, wakaweza kuvumilia, wakaweza kuendelea mbele. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ile ya 7, Matendo ya Mitume sura ya 7, nianzie mstari ule wa 54, mstari ule wa 54, anasema basi waliposikia maneno haya, hawa ni watu waliokuwa wakishindana na Stefano. Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu, angalia mstari wa 55 zaidi. Lakini yeye, mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu Akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Haleluya! Huyu alikuwa ni Stefano. Ukienda mbele mstari wa 59 anasema wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Wakampiga kwa mawe Stefano. Nataka tusimame pale kwa, anasema lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake kutazama mbinguni. Ni mtu ambaye alikuwa kwenye vita, alikuwa kwenye mapigano, alikuwa kwenye wakati mgumu. Stefano mtumishi wa Yesu Kristo, mtumishi wa Mungu huyu, akakutana na vita, akakutana na mapigano makali, na ndipo Biblia inayotuonyesha kwamba aliwezeshwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alijaa Roho Mtakatifu, na kwa kujaa Roho Mtakatifu kulimsaidia kuendelea kupigana. Tunawezaje kuushinda ulimwengu huu? Tumeona kwamba anatuambia katika waraka ule wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari wa 4, yule aliye ndani yetu yeye ndiye anayetuwezesha sisi kushinda. Yesu ambaye ametupatia nguvu, Roho Mtakatifu, kwa yeye ndani yetu tunaweza kushinda. Na hapa aliyekuwa ndani ya Stefano amejazwa na Roho Mtakatifu, na kwa sababu alijazwa na Roho Mtakatifu, hapa tunaonyeshwa kwamba alikaza macho yake. Unaweza ukafikiri kwa namna hii, mtu ambaye anapigwa mawe, ana maumivu, anakabiliana na watu wengi, yeye ni mmoja, anakabiliana na watu wengi na wanampiga, lakini akajikuta ana nguvu, ana uwezo, akakaza macho yake kutazama mbinguni, na ndipo aliuona utukufu wa Bwana, akauona utukufu wa Mungu, akakaza macho yake mbinguni, akauona utukufu wa Mungu, akamwona na Yesu, akaziona mbingu zilivyo, akaona ufalme wa Baba, akaona. Ni kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu, tunamhitaji kwa sababu dunia hii tulionayo ina roho wachafu ambao wanazunguka asubuhi, mchana, jioni, usiku, tukiwa tumelala usingizini, wao wanaendelea kuzunguka huko na huko. Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu, tunazihitaji nguvu za Roho ili kushindana na roho. Tunazihitaji nguvu za Roho ili kushindana na nguvu za roho. Hatuna namna ya kuweza kushinda tusipokuwa na nguvu za Roho. Tunamhitaji Roho Mtakatifu, tunazihitaji nguvu za Roho Mtakatifu ili tuweze kuzishinda nguvu za roho wachafu. Wapo roho wachafu, roho wa kuzimu, roho wa shetani ambao na wenyewe wana nguvu. Sio kwamba wana nguvu za kumpita Roho Mtakatifu. Ndio sababu tunatakiwa tujazwe Roho Mtakatifu ili tuweze kushindana na roho chafu. Hakuna namna ya kuweza kushindana na roho chafu ovu zinazozunguka zunguka, zinazoeneza maneno, hofu, mashaka, woga na uchonganishi na mapigano na uharibifu. Hatuna namna ya kuweza kuzishinda, hatuna jinsi ya kuweza kuzishinda, bali kwa uwezo katika Roho, Roho Mtakatifu. Tukijazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atapambana nao. Roho Mtakatifu atatupa nguvu za kuweza kuzishinda hizo nguvu zingine ambazo zinatembea huko na huko zikitafuta kutuangusha. Stefano akajaa Roho Mtakatifu, akainua macho yake, akatazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu, alafu anamwona na Yesu ameketi, yupo mbinguni, anamtazama. Maanake mawasiliano ya kipekee yalikuwa yanaendelea hapo, ni kwa sababu ya kujazwa Roho Mtakatifu. Lakini nisome pia Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa 8. Utakumbuka mstari huu mara nyingi tunakuwa umeusikia. Matendo ya Mitume 1:8 anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi, nanyi mtakuwa mashahidi, lakini mtapokea uwezo, mtapokea nguvu akishawajilia yule Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatupa uwezo, anatupa nguvu, nguvu za kupambana. Mtapokea nguvu, nguvu si za mwili, si nguvu za roho wa giza, bali nguvu za Roho Mtakatifu. Tunahitaji kuzitafuta hizo, kuzipata hizo, kuwa nazo, ili tuweze kuushinda ulimwengu, kuushinda ulimwengu ambao una roho ovu nyingi, una mapambano makubwa. Tunatafutwa asubuhi, mchana, jioni, usiku, mawindo ni makubwa. Biblia inasema kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi, mashahidi wa uongo, mashahidi ambao wanatafuta kutushitaki, kutuangusha. Anasema tuweke kando kila dhambi, kila uovu, kila ubaya. Tusikubaliane na roho ovu yoyote. Tukikaa na roho ovu yoyote, maana yake ni kwamba tumefungua mlango wa roho za uovu nyingine. Na tukijazwa au tukikaa na Roho Mtakatifu, maana yake tumefungulia uwezo wa kimbingu kwa Roho Mtakatifu ambao utatufanya sisi tuweze kuzishinda roho zote au nguvu zote za yule adui. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtu wa Mungu, endelea kusikiliza na kutambua na kufahamu na kuona Roho wa Bwana Yesu aendelee kukujaza wakati huu. Anasema tutapokea nguvu akisha. Kwa hiyo bila nguvu ya Roho Mtakatifu hakuna namna ya safari yetu, ushindi wetu. Kwa hiyo yeye aliye ndani yetu, Yesu Kristo, kwa Roho Mtakatifu tunaweza kushinda, si kwa nguvu ya mtu wala kwa nguvu ya fedha wala elimu wala kwa nguvu ya kitu kingine au jambo lingine lolote, ila kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tunaweza tukashinda, tunaweza tukaendelea, tunaweza kupata ushindi dhidi ya roho ovu chafu zinazotembea tembea huko na huko. Kwa hiyo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tunashinda. Sasa mtu lazima awe na nguvu au awe na Roho Mtakatifu atakayempa nguvu za kwenda, atakayempa nguvu za kushindana, za kupigana, za kukabiliana. Roho za uongo zipo, roho za kukatisha tamaa zipo nyingi, roho za udanganyifu ziko nyingi, roho chafu ziko nyingi, roho ambazo zinasambaza huzuni, unyonge, hofu, mashaka, uoga, roho zinazosambaza mauti ni nyingi, ni za adui. Roho Mtakatifu yupo ambaye yeye anatusambazia kumcha Bwana, anatusambazia uwezo, anatusambazia kutupa ufahamu, kutupa hekima, roho ya hekima, roho ya shauri, kutushauri vizuri. Tunaenda kuanzaje mwaka wa 2025? Roho ya shauri, tunamhitaji roho ya shauri. Tutawezaje kupigana mapigano yaliyo mbele yetu? Kwa sababu mapigano yapo, mapigano yapo, vita vipo, vita vipo, vita vipo. Ndio sababu anasema vaeni silaha zote. Tunavaa silaha tu. Huwezi kuvaa silaha kama vita haipo. Huwezi kuvaa silaha kama mapigano hayapo, kama adui hawapo. Kwa hiyo adui yupo, na kwa sababu adui yupo, tunahitaji kuvaa silaha, tunahitaji kuwa na nguvu, tunahitaji kuwa na uwezo. Kwa hiyo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tunakwenda, tunashinda, tunaweza kukabiliana, kupambana na nguvu zozote za roho wa ovu, roho wachafu ambao wameachiliwa na Ibilisi, wamesambazwa huko na huko ili kukabiliana au kupambana na watakatifu. Unahitaji kujazwa Roho Mtakatifu, unahitaji kujazwa, inahitaji kuwa naye, tuwe naye kila wakati. Kadri tunavyozidi kuwa waombaji na wenye kusoma neno la Mungu na wenye kuendelea kumkaribia Yesu, ndivyo tunavyozidi kuwa na uwezo au na nguvu na Roho Mtakatifu. Kadri tunavyomsogelea, kusoma neno la Mungu, kufanya maombi, kuwa mtu wa toba, kujitenga na uovu, kujitenga na dhambi. Kadri tunavyojitahidi kujitenga na dhambi, basi hapo Tunapata nguvu za Roho zaidi, tunakuwa karibu na Mungu, tunakuwa na nguvu za Mungu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tunaweza kushinda, tunaweza kushinda. Lingine kubwa sasa zaidi, naweza nikasema kubwa zaidi, nisome kwenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana. Katika Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12, Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12, hapa tunaelezwa kwenye ukianzia mstari wa 7, sura ya 12 inatueleza vita ambayo ilitokea mbinguni. Kulikuwa na vita mbinguni, mapigano kati ya malaika wa shetani na shetani, yani yeye aliyeamua kuasi kabla hajaitwa shetani, Lucifer pamoja na malaika wengine walipoamua kuasi, walipoamua kuchukua nafasi tofauti na waliopewa, kiburi, walipotaka kupanda mahali pengine, ikawa vita, na Mungu akaruhusu vita sasa ya kumpiga, majeshi ya kumpiga huyu Lucifer na malaika zake. Kwa hiyo kulikuwa kuna vita. Kwa hiyo vita ya kwanza kabisa haikuanzia duniani, ilianzia mbinguni. Vita ya kwanza ilianzia mbinguni, na vita hii ni kati ya Mungu, jeshi la Mungu na jeshi lile ambalo liliamua kuasi, au roho zile zilizoamua kuasi, wakaamua kupambana. Kwa hiyo Mikaeli malaika pamoja na malaika wenzake wakashambulia hawa malaika walioamua kuasi, yani shetani na wale wengine. Na anasema Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Hiyo ni sura ya 12 mstari wa 7. Sasa ninachotaka tukione hapo ni kwenye mstari ule wa 11. Hiyo vita iliendelea. Ushindi ulipatikana kupitia nini? Ushindi ulipatikana kupitia hili hapa, mstari wa 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Maana yake Yesu yupo tangu mwanzo. Ndio sababu unaweza ukashangaa sana wale wanaosema Yesu si Mungu. Huyu hakuwepo alipozaliwa na Mariam, Bikira Mariam. Sio mwanzo wake wa kuishi au wa kuwepo, alikuwepo tayari. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Hii ni vita, ni mbinguni, kabla shetani hajashuka duniani, kabla uovu haujaingia duniani, kabla bado kabisa. Na ikawa vita kati ya hawa nilioeleza, malaika walioasi wakiongozwa na Lucifer, lakini malaika ambao wakiongozwa na Mikael, jeshi la Mungu, wakapambana. Vita ikawa kubwa hapo. Biblia inatuonyesha maana yake lazima ilikuwa ni vita kubwa. Wakapambana, vita imeendelea, ushindi unapatikana kupitia au kwa uwezo wa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hatuna namna ya kuushinda ulimwengu huu bila kuwa na damu ya Yesu, bila kuwa na damu ya Yesu, damu ya Yesu, jina la Yesu na Roho wake, kwa sababu tunapambana na roho ovu, tunapambana na vitu hatuvioni kwa macho ya kawaida, havionekani kwa macho ya kawaida, havina mtutu wa bunduki wala mabomu, japo vinaweza vikamtumia mwanadamu akavaa mabomu akavaa hizo silaha, lakini sisi hatupigani kwa silaha za mwili, hatupigani kwa silaha za kidunia, tunapigana kwa silaha za kimbingu, tunashindana nao kwa silaha za kimbingu. Basi wenzetu hawa ushindi wao ulipatikana kupitia damu ya Yesu, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo.
Yaani kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo ushindi usingepatikana ni mpaka ilipotokea damu ya Yesu, ni mpaka ilipohusika damu ya Yesu Kristo. Ilipohusika damu ya Yesu, vita ilimalizika, adui alinyamazishwa, adui alipigwa, adui alitupwa chini, akaondolewa kwenye enzi, akaondolewa kwenye nafasi. Vita ikaishia hapo, wakawa wamenyamazishwa na kupigwa. Na mara baada ya hapo, Bwana akawafuatia huku duniani, akaileta tena ile ile damu ambayo hiyo damu iliwashinda kule mbinguni. Yesu akatuletea hiyo damu kupitia msalaba, akatupatia sisi wanadamu sasa ili tuweze kumpiga. Mbinguni malaika waliitumia kumpiga, wakampiga kwa damu ya mwanakondoo. Na duniani lazima tuitumie hiyo damu. Kanuni ya kimbingu au maarifa ya kimbingu yaliyotumika, njia zilizotumika za kimbingu kumpiga shetani, ndio hizo tutazitumia hapa duniani kumpiga shetani, si kwa uwezo wetu, bali kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo tunamshinda shetani na mapepo yake, tunaushinda uwezo wa kichawi na wa kiganga, tunazishinda masanamu, nguvu ya masanamu, nguvu ya miungu, tunaishinda yote, tunaiharibu na kuiangusha kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Katika damu ya Yesu Kristo tunauangusha huo ufalme na hizo nguvu, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Hakuna vita tunaweza tukapata ushindi katika ulimwengu wa roho bila kuitumia damu ya Yesu, bila kuitumia damu ya Yesu. Kwa mapigano yaliyo mbele yetu, vita iliyo mbele yetu, tusiogope, kwa sababu yeye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko huyo anayepigana katika ulimwengu. Lakini tunayo damu ya Yesu ambayo hii ni damu yenye uwezo kuliko damu zote. Hii ni damu ambayo ina moto. Hii ni damu yenye uhai wa milele. Hii ni damu inayonena mema kuliko damu zozote. Hii ni damu ambayo inatunenea mema kinyume cha mabaya yaliyonenwa. Hii ni damu ya Yesu ambayo inatupa uwezo wa kumshinda shetani, kuushinda ufalme wa giza na kila kitu. Damu ya Yesu Kristo, mara tu inapotokea vita, mara tu wanaposimama kushindana, tunayo damu ya Yesu Kristo ambayo tumeiamini kwa msalaba. Hiyo yenyewe inaingia vitani kushindana, kupigana na kuwanyamazisha adui wasiweze tena, wasifanikiwe tena. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Nani? Roho wa Bwana. Kwa Roho wa Bwana tuna nguvu za kwenda. Kwa Roho wa Bwana tuna nguvu. Kwa njia ya damu ya Yesu ushindi umekuwa wazi. Ushindi umekuwa wazi. Kuzimu wanaposikia hivi sasa tukiitaja damu ya Yesu ni vita, wanapigika, wanavurugwa kweli kweli. Nami nazidi kusema hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu itufunike mwezi wa 12, itufunike mwezi wa kwanza, itufunike mwezi wa pili 2025, itufunike mwezi wa tatu, itufunike mwezi wa nne, hiyo damu ya Yesu itufunike mwezi wa tano, hiyo damu ya Yesu. Mwezi wa sita ikatufunike hiyo damu ya Yesu. Mwezi wa saba ikatufunike hiyo damu ya Yesu. Mwezi wa nane ikatufunike hiyo damu ya Yesu Kristo. Mwezi wa tisa ikatufunike hiyo damu ya Yesu Kristo. Mwezi wa 10 ikatufunike hiyo damu yako Yesu Kristo. Mwezi wa 11 na wa 12, hiyo damu yako Yesu ikatufunike, ikinena mema, ikipigana na kushindana na ule ufalme wa giza. Sikiliza, kwenye boma lenu kuna makafara yametolewa, wametoa damu iwe za wanyama au za watu. Basi tuna nguvu za kupita na kushinda kwa njia ya damu ya Yesu. Makafara na manuizo yao yanavunjika kabisa, yanakosa uwezo kwa damu ya mwanakondoo. Wanashindana na wewe uliokoka. Oh, wanatafuta kafara mbalimbali, wametoa na masadaka kwa njia ya damu. Hatuna haja ya kuhangaika, hata kama wameenda kufanyia nje ya nchi, hata kama wameenda kufanyia kuzimu, hata kama umeona kabisa ni mambo yanatisha, hatutishiki. Usitishike kwa jina la Yesu. Tuna ushindi mkubwa na nguvu kubwa na uwezo mkubwa mno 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 mno. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ina nguvu. Hata makafara wanayoandaa mwezi wa 11 na mwezi wa 12, mwaka unapoisha na unapoanza, kwa jina la Yesu tunatangua makafara yao, Tunatangua mapigano yao, mashambulizi yao na mbinu zao, tunazipangua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, nguvu zao zinashindwa kabisa. Kwa hiyo itegemee damu ya Yesu kupata ushindi dhidi ya ufalme wa giza katika dunia tunayoishi. Itegemee, iamini damu ya Yesu, iamini damu ya Yesu, liamini jina la Yesu, amini na damu ya Yesu pia. Lazima tuiamini na tuitumie katika uweza wake. Ametuwekea hiyo kwa ajili ya kupata kushinda, sio sisi kushindwa, bali sisi kushinda na zaidi ya kushinda kwa uweza wa Roho Mtakatifu katika damu ya mwana kondoo. Kumbuka alianza kumwaga damu yake katika msalaba, alafu alipomaliza kumwaga damu yake amefufuka kutoka kaburini. Na kumbuka kabla ya hapo alitoa ahadi kwamba atatupatia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ili tupate nguvu za kutembea na kuweza kuushinda au kuzishinda roho ovu, roho chafu, roho za kuzimu katika jina la Yesu. Kama mbinguni vita ilitokea na damu ya Yesu ndio iliyotumika kumpiga shetani na wenzake wote, au niseme malaika Lusifa, basi hata leo, hata sasa unaponisikiliza, lazima damu ya Yesu pekee husike, kwa sababu kuna kafara nyingi zinafanyika kwa njia mbalimbali, kwenye misitu, kwenye mapango, sijui baharini, kuna makafara mengi yanafanyika kwa njia za giza ili kutushinda, kwa lengo la kutumeza, kwa lengo la kutuharibia familia, biashara, kanisa, mafanikio yetu, maisha yetu. Lengo ni kutuharibia, lengo ni kutuvurugia, lengo ni kutuangamiza, ni kutumeza. Katika jina lake Yesu Kristo, hayo yote yamekwisha kushindwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno, wakawa na ushuhuda ndani yao, na nguvu za Mungu zikawezesha. Adui alipigwa na kutupwa mbali. Sasa ni wakati wa kuendelea kuitumia hiyo damu ya Yesu kwa imani. Tusiitumie tu hivi bila kuwa na imani. Bila imani ni vigumu kuitumia. Lazima tuwe na imani nayo, tuiamini damu ya Yesu, tuliamini jina la Yesu, tuiamini damu ya Yesu ili iweze kutupigania mapigano yoyote yaliyowekwa mbele yetu, vita yoyote iliyo mbele yako, vita ambayo inatokana na ufalme wa giza, vita ambayo inatokana na makafara yanayofanyika kwenye miungu, kwenye ukoo, makafara ya miungu. Tunahitaji damu ya Yesu kwa ajili ya kupambana. Tunahitaji damu ya Yesu kwa ajili ya hiyo mizimu ambayo au hayo majini yanayonyweshwa damu. Wanatumia damu ili kupata nguvu. Sisi nguvu yetu ni damu ya Yesu. Kwa hiyo wanapofanya makafara, kuangusha magari, kuleta ajali, ni kwa sababu agano lao linahitaji damu. Ni kwa sababu wanataka kupata nguvu za kushindana na wanadamu. Kwa hiyo wanatoa damu za wanadamu. Sasa sisi tunayo damu ya Yesu Kristo, damu ya Mungu mwenyewe, ili kuweza kuupiga ufalme wa adui, kuuangusha na kuuharibu wa ufalme kwa njia ya damu ya Yesu. Tuna nguvu za kushinda, tuna uwezo. Roho Mtakatifu akupe nguvu, na hiyo damu ya Yesu ikafanye ushindi. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwa damu ya Yesu tunapita, tunapenya. Hakuna cha kutuzuia, hakuna namna ya kushindwa tunapokuwa katika nguvu za Roho, tunapokuwa katika damu ya Yesu, hakuna namna ya kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo damu yake Yesu uiamini, hiyo damu yake Yesu na inene mema, inene mema kwako. Hiyo damu ya Yesu ikanene mema kwa watoto wetu, watoto wa kiume, kwa watoto wa kike, ikawanene mema, ikawashindie vita na mapigano yaliyowekwa mbele yao. Hiyo damu yake Yesu inaweza kutusaidia. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno, na kwa neno, na kwa neno. Endelea kuwa mshindi, endelea kuwa mshindi. Ni kwa njia ya damu ya Yesu. Hakuna ushindi nje ya damu ya Yesu. Hakuna ushindi nje ya Roho Mtakatifu.
Hakuna ushindi nje ya Yesu Kristo. Hakuna namna ya kupenyeza bila kuwa na hiyo damu na hiyo neno la Mungu na hilo jina la Yesu. Kwa hilo na kwa hivyo tunao ushindi dhidi ya ufalme wa adui, tunao ushindi dhidi ya nguvu zote na kazi zote mbovu za yule mwovu kwa jina lake Yesu Kristo. Basi vita tulio nayo, mapigano tulio nayo, namna ya sisi kushinda, namna ya sisi kuweza kukabiliana na ufalme wa adui, lazima tupitie au tuchukue silaha hizo: damu ya Yesu, neno la Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu iwe ndani yetu. Hakuna nguvu, hakuna uwezo wa kupigana. Bila nguvu mtu hawezi kupigana. Jeshi haliwezi kupigana na jeshi lingine kama halina nguvu. Lazima liwe na nguvu. Nguvu ni muhimu sana sana. Basi nguvu yetu ya kutusimamisha ni Roho Mtakatifu. Alafu silaha yetu ya kuangamiza huo ufalme, kuubomoa, kuuondoa mbele yetu ni damu ya Yesu Kristo. Na tunawezeshwa, tunafunuliwa kupitia neno la Mungu, ndilo litatusaidia kupata na mafunuo, kuona adui. Kwa nini? Nitakuonyesha kwamba kwa neno la Mungu tunapata macho. Kwa neno la Mungu tunawezeshwa kuona. Tutaona vilivyo mbali, tutaona vilivyojificha, tutamwona alivyojificha adui. Nisome Waebrania sura ile ya 4. Ebrania 4 mstari wa 12. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote, tena wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Lijepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo. 13, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote viutupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Vitu vyote ni utupu machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Yesu Bwana aliye na mambo yako. Yesu ana mambo yako yote, na kwa sababu ana mambo yako yote au mambo yangu yote, tunalihitaji neno. Neno lake linatupa ufunuo, linatupa macho, linatupa nguvu za kuona, kumwona adui. Vitu vyote vinaanikwa hadharani kwa njia ya neno, wala hakuna kiumbe wala hakuna kitu cha kujificha. Lijepesi kutambua mawazo na fikra, lijepesi kuona, lijepesi kuchunguza na kutambua, likatupa upelelezi. Roho Mtakatifu akatusemesha, akatuambia namna ya kupiga, namna ya kwenda, namna ya kusimama. Ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kwa neno la Mungu tunaweza, kwa sababu hilo linaona vitu vyote, hakuna cha kujificha. Neno la Mungu li hai, lina nguvu. Neno la Mungu linaona. Neno la Mungu si kipofu wala si sanamu. Neno la Mungu linaona. Anasema hakuna cha kujificha mbele zake, vitu vyote ni wazi, siri zote ni wazi. Kwa hiyo siri zote tutafunuliwa kuziona tunapokuwa na neno la Mungu, tunapokuwa na Roho Mtakatifu, tunapoliamini jina la Yesu, tunapolishika hilo neno takatifu. Hilo lenyewe ni silaha, hilo lenyewe linatufanyia kuona njia, linatupa nguvu, kwa sababu lina nguvu, linatupa uhai wa kuendelea kushindana na kupigana katika mapigano yaliyopo, katika vikwazo vingi vilivyopo. Neno la Mungu litatutia nguvu. Anasema li hai, kwa sababu li hai litatupa uhai wa kiroho wa kusimama na kuweza kuendelea ili kushindana katika vita vya kiroho vilivyopo katika ulimwengu wa roho, kuangusha huo uwezo wa giza na usiweze kusimama kutuzuia tena, katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana akujaze, neno la Kristo likujaze, na damu ya Yesu ikufunike.
Wewe katika ujana wako, wewe dada, wewe kaka, wewe baba, wewe mama, kwenye ndoa yako, watoto wako, watoto wa kiume na wa kike wafunikwe na hiyo damu ya Yesu. Iko vita kubwa ambayo shetani ameinua, anashindana na watafuta watoto wa kiume kwa nguvu sana, kwa sababu akishamharibu mwanaume, manake familia imevurugika, haipo, na kanisa haliwezi kuwa na msingi mzuri au likasimama vizuri anapoondolewa mwanaume, anapokosekana mwanaume aliyesimama vizuri. Kwa hiyo mapigano na mashambulizi yameelekezwa kwa watoto wa kiume. Adui amepambana na pambana. Damu Yesu afunike watoto wetu wa kiume. Damu Yesu ifunike vijana. Damu ya Yesu ifanye vita, ifanye wafanyie ushindi makafara na kila namna ya maharibifu yaliyotengenezwa. Hiyo damu ya Yesu ikateketeze na kuharibu kabisa katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Asante Baba kwa ajili ya neno lako. Asante Baba kwa ajili ya neno la uzima. Asante Baba kwa ajili ya neno lako la uzima. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Naomba sasa tunapoingia kwenye maombi ikawe vita na watu wako wakajazwe uwezo na nguvu, waliokwama mahali wakafunguliwe sasa katika jina la Yesu Kristo, wakaondolewe sasa katika kila namna ya mapingamizi na vizuizi kwa jina la Yesu. Asante Mungu Roho Mtakatifu, amina. Twende kwenye maombi. Nguvu za Roho Bwana zikujaze katika maombi haya. Kama unashindwa kufanya kusema lolote, basi wewe weka mkono wako katika kifua chako, na unaweza ukafuatisha nyuma yangu, au unaweza ukaendelea nawe kusema huko ndani ya moyo wako na kuamini hiki ambacho tunaomba hapa. Bila imani ukifanya chochote ni kosa, ni dhambi. Kwa hiyo fanya kwa imani maombi haya katika jina la Yesu Kristo. Yesu ana nguvu, damu yake ina nguvu, neno lake lina nguvu, lina uhai, lina uweza, litakusaidia, litakutoa walipokukwamisha, walipokuwekea kikwazo, kizuizi. Ili neno lina uwezo wa kupita, likapangua, likabomoa, likaondoa, likakupa njia na ushindi mkubwa. Kwa damu ya mwana-kondoo tumeshinda. Sema asante Yesu kwa damu yako, kwa neno lako, kwa upendo wako, kwa damu yako, kwa neno lako na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu nitazishinda roho zote chafu ovu, nitaziondolea mbali kazi za giza. Naomba Yesu nijaze tena na uwezo wako na nguvu zako. Naomba e Baba uniwezeshe kwa uweza wako. Naomba kujazwa na Roho Mtakatifu, naomba kujazwa na neno lako, naomba kufunikwa na kutakaswa kwa damu ya Yesu siku hadi siku, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana akuvike uwezo utokao juu kwa jina la Yesu Kristo, uwezo unaoshindana na kupigana na wewe, ndoa yako, biashara yako, utumishi uliopewa, huduma ulio nayo ya kumtumikia Bwana Yesu, na familia yako, ujana wako, maisha yako, hizo nguvu na uwezo huo na mamlaka hizo, sasa kwa jina lake Yesu nazo ziharibiwe na kubomoshwa na kuondoshwa. Baba akuvike uwezo kwa nguvu za Roho. Roho Mtakatifu akuongezee tena uwezo, akuongezee tena nguvu, akuwezeshe katika uwezo utokao juu, ili uweze kushinda kwa damu ya mwana-kondoo. Vinavurugwa na kutupwa nje vyote, wanaondolewa kwenye enzi yao, kwenye nafasi yao, au wakuzimu au maroho ya giza yanaondolewa sasa kwenye nafasi. Vita vyao vimekwisha, mapigano yao juu yetu yamekwisha kushindwa tangu Kalvari, wamekwisha kushindwa tangu Kalvari, wamekwisha kupigwa kwa damu ya mwana kondoo. Ufalme wa adui umeshindwa, ufalme wa giza umeshindwa, malango ya kuzimu yameshindwa, masanamu yanaanguka na uwezo na madhabahu zake zinavunjika, zinabomoshwa kwa jina la Yesu. Iwe ni kwenye boma, kwenye ukoo, iwe ni kwenye nchi, kwenye taifa, kwenye malango yako ya kazi, kwenye malango yako katika eneo unakoishi, tunatumia damu ya Yesu kushindana na kupigana na wote na vyote ambavyo vimeachiliwa kushindana na sisi, kupigana na wewe. Nguvu ya Roho wa Bwana ikakuwezeshe, kwa sababu ziko sauti nyingi, ziko roho nyingi zinatembea huko na huko, lakini nguvu ya Roho Mtakatifu inazikabili Na hiyo damu ya Yesu inanena, ikikunenea mema, ikifanya vita, ikiviangusha vilivyofanyika ama vinavyofanyika, visiwe na uwezo tena wala nafasi tena, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, endelea kuachilia umiminika uweza wa Roho wako Mtakatifu. Baba, uwajaze vijana katika taifa la Tanzania, katika kanisa, wajaze Roho wako, wajaze nguvu zako. Vijana waliotekwa nyara fahamu na fikra, ninaomba damu Yesu ikawapiganie. Wako vijana wamemwaga damu za watu na shetani amepata nafasi ya kuendelea kuwatumia. Ninawadai kwa damu ya Yesu, ninawadai kwa damu ya Yesu, ninawadai watoke huko sasa. Damu yako ilimwagika kwa ajili yao, ili wawe na wokovu wa Bwana, ili wawe adui wa shetani, wampige na vitu vyake. Lakini leo wanakuwa rafiki wa shetani, na neno lako limesema atakayekuwa rafiki wa dunia amekuwa adui mbele zako. Ninaomba uponyaji kwa vijana wa kiume na wa kike na watoto wao wadogo wa kiume na wa kike. Hiyo damu yako Yesu naomba iwafuatilie moja moja, ikanene mema, ikawatenge mbali na udhalimu na uchafu na ubaya na uharibifu wa kila namna. Yesu, ninaomba mkono wako Bwana uwashike, uwaguse, mkono wako Bwana ukawaponye, ukawaondoe katika hilo giza, katika hivyo vifungo na majaribu na mikosi na balaa na mapigano yaliyosimama yanayoendelea. Hiyo damu yako Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, wanaweza kuinuka na kushinda, wanaweza kuinuka na kushinda, wanaweza kusimama wakatoka, wakatoka pale walipowekewa vikwazo, wakatoka pale walipowekewa vipingamizi, wakatoka pale waliposimamishiwa uovu na uharibifu. Mamlaka na nguvu zile zinavurugika na kukimbia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuwezeshwa kwa uweza na kwa nguvu za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuwa mwombaji, endelea kuomba, endelea kuiamini na kuitumia damu ya Yesu. Damu yako Yesu ndio ushindi wetu. Neno lako Bwana linatupa nguvu, Roho Mtakatifu unatupatia nguvu na uwezo. Asante Bwana, neno lako linatupa na macho ya kuona. Neno lako Bwana likaendelee kufumbua, likatufumbulie tukaone vyote kupitia neno lako, kupitia neno lako tukaone hata vile vya sirini vilivyokaa mahali pa giza kwa ubaya, tukavione vikose uwezo na nguvu tena, visiweze kuendelea na hiyo mipango, wasiweze kuendelea na hiyo mipango, bali sasa ikavunjike, ikaharibike kwa jina la Yesu Kristo. Baba, bariki malango yetu. Baba, bariki familia zetu. Damu Yesu ikanene mema mwezi wa 11 tunapomalizia mwezi wa 12 kwa jina la Yesu, tarehe 1 mpaka tarehe ile ya mwisho, mwanzo mpaka mwisho wa mwezi huu. Baba, naiomba hiyo damu yako inene mema kwa Tanzania, ikafanye vita na wale waliokaa tayari kuandaa makafara ya kutoa watu kama vile wafanyavyo kwa wanyama. Kwa jina la Yesu hawatafanikiwa, mipango yao yote ikaribike. Hata wengine wanataka kutoa makafara kwa damu za wanyama ili kuleta kuloga, kuleta uharibifu. Mungu, naipiga hiyo mipango kwa jina lako, kwa njia ya damu ya Yesu, hizo damu zikakose uwezo na nguvu, na njia zao zote zikaribike na kuvurugika kwa jina la Yesu, wasiweze kufanya huo uovu wala uharibifu kwa popote kwa Tanzania hii katika jina la Yesu. Moto ulao ukapite, ukapite, ukapite kila eneo, kila mahali, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa damu ya Yesu na uweza wako na nguvu zako Baba. Asante Jehova, asante mwana wa Mungu aliye hai, kwa uweza wako na kwa nguvu zako. Tunaomba kufunikwa damuni mwako kila ubaya uliotengenezwa kwa mwaka wa 2025 kwa jinsi walivyojiandaa kutoa kafara, kumwaga damu. Baba, na upangua kwa jina la Yesu, tunaupangua huo mpango, ninaupangua kwa damu ya Yesu. Hawataweza, hawatafanikiwa kwa damu ya Yesu, hawatashinda, hawatasimama kwa damu ya Yesu. Ninaupiga uwezo wao na vitu vyao, ninaviangusha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila mtego waliotuwekea mwaka huu, mwaka ujao na miaka ijayo, naipiga yote barabarani, kwenye maji, kwenye anga, kwenye ardhi, pote naivunja, haitafanikiwa. Kila namna ya mapigo walioandaa kupitia chochote vyovyote, ninafunga milango yake yote kwa jina la Yesu. Ninamwombea na mtu huyu asikilizaye, atazamaye, yawe hivyo hayo yote kwake na familia yake na ujana wake, uzee wake, utoto wake. Bwana bariki, Bwana okoa, Bwana tenda kwa damu Yako afunikwe, afunikwe kwa damu yako, awezeshwe, awezeshwe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa uweza, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu yako Roho Mtakatifu, kwa uweza wako Roho Mtakatifu. Asante kwa matendo yako makuu, asante kwa upendo wako mkuu, asante kwa uweza wako mkuu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tunao ushindi kwa damu ya Yesu. Endelea mbele kwa nguvu ya damu ya Yesu, endelea mbele kwa uweza wa Roho Mtakatifu, endelea kutunzwa na kuwezeshwa katika uweza wa juu juu juu, uwe juu kwa jina la Yesu. Barikiwa, endelea kutiwa nguvu katika maombi utakayoendelea nayo kwa utukufu wa Mungu Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amina, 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 amina. Barikiwa sana katika jina la Yesu. Endelea kutunzwa, endelea kuvutwa na upendo wake na kujazwa uweza wake mchana, asubuhi, jioni, usiku, usiku kwa usiku, siku hadi siku, katika jina la Yesu. Wezeshwa, fanikishwa, barikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Na kumbuka kusubscribe katika YouTube channel hii, kumbuka kushare pamoja na wengine, kumbuka kulike, kumbuka comment, unaweza ukatoa ushauri wako. Karibu sana, na kuna namba za simu ambazo unaweza kuzitumia kwa jambo unalotaka kufanya kwa ajili ya huduma hii, kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu. Namba ni 0787 62 75 91. Nairudia tena namba hiyo ya Airtel ni 0787 62 75 91. Ni Airtel. Ya Vodacom ni 0762 282 439, 0762 282 439. Na ubarikiwe na uangazie nuru za uso wake na ufadhiliwe na Bwana Mungu wa utukufu, kwa jina la Yesu Kristo, amen.